Bwana Semamba, nimefurahi kukujua leo, nilikuwa nasikia jina tu. Karibu na hongera kwa Katibu Mkuu wa Madini, waziri wako yuko pale. Nadhani mtakwenda vyema. Kaeni tu. Najua mi huwa sielewi waziri na katibu mkuu wake wanagongana kitu gani. Huwa sielewi. Kuna nini hasa? Kila mtu na majukumu yake na kila mipaka ya majukumu inajulikana. Mnagongana nini? Mimi sijui. Sijui. Kwa hiyo bwana, wewe nimekutoa Tume ya Madini, si ndio? Ambako naambiwa umefanya vizuri sana, kwa sababu kwenye rating zako mambo yako vizuri, ndio tukaona tukunyanyue uende kwa katibu mkuu. Unayajua vizuri ya Tume ya Madini. Kwa hiyo kwenye nafasi yako ya katibu mkuu utayasimamia vizuri, utatupa jicho vizuri. Ingawa yule wa Tume ya Madini ana uwezo wa kwenda kwa waziri, lakini wewe kwa sababu umetoka pale unayajua vizuri na utayasimamia vizuri. Lakini la pili, STAMICO. STAMICO tumefanya uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo nenda kasimamie STAMICO, na wenyewe wamefanya vizuri, kwa sababu kukuwa na shughuli gani ile STAMICO alipata zawadi kwa kufanya vizuri, kwa kufanya mageuzi mazuri ndani ya hilo shirika. Lakini pia nadhani kwenye dividend STAMICO na wenyewe walichangia. Kwa nenda kalisimamie vizuri shirika liende vizuri mbele. Kinachoniumiza kichwa kwenu, license za madini. Kumetolewa malicense tele na mengi watu wameshika mkononi, wana speculate. Hakuna uwekezaji, hakuna chochote. Waziri na mwenzie walianza kazi ya kuangalia nani wana halali, nani wana halali lakini muda umekwisha, nani hawana nia ya kuwekeza, nani wana nia ya kuwekeza. Nadhani kazi inaendelea. Kwa hiyo nenda kasimamieni hiyo. Sasa hivi hapo nimetoka kuongea na rais wa benki ya Europe ya uwekezaji ya Europe, kaniuliza swala hilo hilo, madini vipi, una nini na nini? Nikamwambia nimepima 16% tu ya nchi hii, nchi nyingine huko kote eneo jingine sijapima. Kama mnaweza tusaidieni tupate hiyo high resolution, tupime kwa haraka tujue kipi kiko pahali gani. Kwa hiyo hilo nalo ni la kusimamiwa, na nadhani waziri kazi ya kutafuta hiyo high resolution dimension sijui nini wameianza, terminology mnazijua wenyewe, wameianza, nadhani mtakwenda kune. Kwa hiyo kwa ufupi, GST ikaongezewe nguvu kufanya tafiti wa maeneo yote ya madini. Hiyo sekta unajua vizuri na hakika utakwenda kuisimamia vizuri. Madini ya kimkakati nimezungumza, license tayari. Okay, wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo huko nyuma tulikuwa tunaona kama kero, lakini sasa hivi wachimbaji wadogo ndio wamebeba sekta ya madini. Unapozungumza kutoroshwa kwa dhahabu ndani ya nchi, jana nilikuwa nasikiliza figa za utoroshaji wa madini Afrika, wanasema kwa mwaka jana peke yake tumetorosha dhahabu zaidi ya bilioni 35 dola, sio Tanzania, dola. Nchi inayokwenda UAE, Switzerland na nchi gani sijui nyingine imetajwa. Na kweli nilipokuwa Davos nilikuwa naongea na mtu nikamwambia hatuna biashara kubwa sisi na nyinyi. Akanambia no, tuna biashara kubwa ya gold. Gold kutoka Tanzania inakuja kwetu kwa wingi sana. Sasa hiyo hailetwi na serikali, inaletwa na hawa wachimbaji wadogo, wanaichuma sijui wanaitorosha, vipi, wanaoinunua wanakwenda huko. Kwa hiyo nenda kasimamie mapato ya dhahabu yarudi nchini. Hatuna sababu ya kulia na dola hapa Tanzania, hatuna. Dhahabu inauzika, mambo ya kilimo, vyakula vinauzika, yote twendeni tukasimamie mapato yarudi ndani ya serikali. Sawa ndugu yangu.